Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu Muislam kujiua na hukumu yake. Dada zangu katika imani, kwanza kabisa yatupasa kufahamu kuwa mitihani katika hii dunia na haswa kwa mu'min ni lazima, na kila mmoja anapimwa yani na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiasi yani cha imani yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Al-Ankabut aya ya 2 hadi ya 3. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Je, wanadhani watu kwamba wataachwa kwa kuwa wanasema tumeamini na ndiyo wasijaribiwe? Walaqad fatanna alladhina min qablihim fayalamanna Allahu alladhina sadaqu wa layalamanna alkadhibin. Kwa yakini tuliwajaribu wale wa kabla yao, ili Allah subhanahu wa ta'ala awatambulishe wale walio wa kweli na ili awatambulishe walio waongo. Na pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Suratul Baqara aya ya 214, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Je, mnadhani kwamba mtaingia peponi na hali bado haijakufikieni mitihani kama ya wale waliopita kabla yenyu? Iliwagusa dhiki na umaskini na maafa ya magonjwa na njaa, na wakatetemeshwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale walioamini pamoja naye wakasema, lini itafika nusra ya Allah? Tanabahi, hakika nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu. Dada zangu katika imani, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khairun wa laysa dhaka li ahadin illa lilmu'min in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu, rawahu Muslim. Ajabu ya jambo yani jambo la mu'min kwamba kila jambo lake ni khair na halipatikani hili isipokuwa kwa mu'min. Anapofikwa na jambo nzuri hushukuru, nayo ni khair kwake, na anapofikwa na jambo lenye yani madhara husubiri, nayo ni khair kwake. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, hebu tuangalie yani mwenye kujiua na yani adhabu yake au hukumu yake ni nini katika Uislamu. Dada zangu katika imani, kujiua kwa sababu ya mateso ni miongoni mwa madhambi makubwa inayo yani mpeleka mwenye kufanya kitendo hicho motoni. Kwa hivyo mwenye kujiua makazi yake siku ya Kiyama, dada zangu katika imani, ni motoni. Na haya yamethibitika katika hadithi zifuatazo kutoka kwa Jundab radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mtu alifikwa na maafa ya majeraha akajiua. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yani amesema, mja wangu amejisababisha kufa mwenyewe na kujiharakishia kifo chake, hivyo nimemharamishia pepo yangu. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na Imam Al-Bukhari. Yani dada zangu katika imani, kadhalika Anas bin Malik ameripoti kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, asiombe mmoja wenyu kufa kwa sababu ya shida iliyomfika, bali ikiwa hakupata msaada aombe dua ifuatayo: E Allah, nijalie niishi ikiwa uhai kwangu ni kheri, na nipe mauti ikiwa mauti pia, yani ikiwa mauti ni kheri kwangu. Dada zangu katika imani, haya yamepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, hukumu ya mwenye kujiua ni hukumu nzito sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu kwanza kabisa umetukataza kujiua, na yeyote mwenye kujiua, dada zangu katika imani, atakuwa ametenda yani madhambi makubwa na yatakayomsababishia wapi kuingia motoni. Na dada zangu katika imani, kadhalika ameharamishiwa pepo, kwani amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakayefanya hivyo atakariri kujiua, yani siku ya Kiyama, kwa njia ile ile aliyojiulia duniani. Na haya dada zangu katika iman yamethibitika katika hadithi ifuatayo: An Abi Hurairata radhiallahu anhu an nabiyi sallallahu alayhi wasallam qala man taradda min jabalin faqatala nafsahu fahuwa fi nari jahannam yataradda fihi khalidan mukhalladan fiha abadan waman tahassa samman faqatala nafsahu fasammuhu fi yadihi yatahassahu fi nari jahannam khalidan mukhalladan fiha abadan waman qatala nafsahu bihadidin fahadidatuhu fi yadihi yaja'u biha fi batnihi fi nari jahannam khalidan mukhalladan fiha abadan. Rawahu Bukhari wa Muslim. Nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yeyote atakayejitupa kutoka mlimani na kujiua atatupwa ndani ya moto milele. Atakayekunywa sumu na kujiua basi atatupwa motoni na huko atakuwa akiinywa hiyo sumu milele. Na atakayejiua kwa kipande cha chuma atatiwa motoni akiwa na kipande hicho cha chuma akijitwanga nacho wapi? Akijitwanga nacho tumboni, yani atajitwanga nacho tumboni mwake motoni milele. Kadhalika katika hadithi iliyotangulia, kadhalika Anas bin Malik ameripoti kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, asiombe mmoja wenyu nini kufa kwa sababu ya shida iliyomfika, bali ikiwa hakupata msaada aombe dua ifuatayo kama nilivyoitaja hapo kabla. E Allah, nijalie niishi ikiwa uhai kwangu ni kheri, na nipe mauti ikiwa mauti ni kheri kwangu. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe sote husnul khatim, mwisho mwema, na atujalie atuingize katika pepo yake bila ya hisabu na atuepushe na adhabu ya moto. Shukran jazila wa barakallahu fikum.